Sana katika channel yetu pendwa zaidi ambayo inakuja kwa kasi katika teknolojia hii ambayo inaitwa Starbit Music. So jina langu naitwa Charles. By the way, leo nataka nikuelekeze kwa nini kompyuta yako inakuwa slow. Ukitaka kufanya kitu kompyuta inakuwa slow, sometimes ina freeze, inaganda. So njia gani ambayo unaweza ukachukua kuweza kutatua hilo tatizo? Cha kwanza kabisa, kitu ambacho unabidi ukigundue, ukiachana na virus, ukiachana na vitu vingine vyote, inatakiwa kujua kwamba chochote unachokifanya kwenye kompyuta yako, basi tambua kwamba kunakuwa kuna uchafu nyuma kile ambacho unakuwa unakifanya. Nazungumzia zile temporary file ambazo zinakuwa zinaonekana baada ya wewe kuweza kufanya kazi fulani. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi gani tunaweza tukazifuta hizo temporary file ili kuweza kuavoid computer isiweze kuganda wala kufreeze. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, step by step ili kuweza kufanya hichi kitu. So cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye, unaenda upande wa chini kabisa, chini kabisa huku kwenye button ya window, then unatandika run, unaandika run, then uta enter. Ukishaandika run na ku enter, itatokea kitu kama hichi kwamba itatokea type the name of the program, folder, document or internet, hivyo open it for use, ndio. Kwa hiyo hapa sisi tutaandika 100%, tutaandika tempo, tutaweka tena 100%. Ukishaweka asilimia, ukiweka asilimia tempo asilimia, utabinya, ukishabinya tu enter, mafaili yako yote temporary file zitatokea. Kwa hiyo hizi ni temporary file, ukiangalia hapa ni nyingi. Hizi ni temporary file ambazo zilikuwa zinatokea baada ya kufanya kazi zangu fulani. Kwa hiyo nikitaka kuzidelete hizi, baadaye utakuja kushtuka kwa nini kuna temporary zingine hapa nikifuta zitabakia. Zile zilizobakia ni zile ambazo zinakuwa ziko active kwa muda huo husika, ambazo kuna kitu unakifanya lakini nyuma yake kuna temporary file, kuna huo uchafu. Kwa hiyo uchafu utabakia kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya kwa muda huo. So mimi nitazifuta, nita click shortcut, nita click control pamoja na A, then nita click shift pamoja na delete ili kuweza kufuta moja kwa moja hata kwenye cycle bin zitokee. Then nita click enter. So nita skip. Hii imeshindwa kufutika kwa sababu ni temporary file ambayo kwa sasa ndio naitumia katika kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo uchafu bado upo active. Hivi ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo baadaye kuja nani, kuja ku refresh, then unakuta kompyuta yako ipo fresh kabisa, wala sio slow na wala haigandi. So hivyo ndivyo tunavyofanya katika channel yetu pendwa kabisa ya Star Beats Music. Jina langu naitwa Charles. Ungana nami katika kupata dondoo nyingi na nyingi ambazo nakuletea ili uweze kufaidika kwa namna moja au nyingine. Nasema asante kwa kuweza kuangalia na ku take time yako kuweza kusikiliza hichi kitu ambacho nakizungumza kwa siku hii ya leo. Asante.